Kwa sisi wenyeji wa jiji. Tusonge mbele. Siku ya Krismasi kwa wengi huwa ni siku ya sherehe, mapumziko na kwa pamoja na familia. Lakini jijini Nairobi siku hii imekuwa na sura nyingi, huku maelfu wakikusanyika kusherekea. Wengine walibadilisha sikukuu kuwa siku ya biashara. Susan Waweru anaangazia Krismasi ya biashara na pia ubunifu jijini Nairobi.
Krismasi jijini Nairobi ilianza kwa shamra shamra, huku maelfu ya wakazi wakifurika katika bustani ya Uhuru kusherehekea siku hii kuu. Ni nyimbo, vicheko na burudani, taswira ya Krismasi kama ilivyozoeleka. Na katikati mwa jiji la Nairobi, ubunifu umechukua nafasi ya burudani kwa gharama kubwa. Kijana mmoja ametengeneza gari linalofanana na toroli ya farasi, akiwapandisha watoto na kuwapa furaha ya kipekee ya Krismasi.
Watoto wanafurahiaje wakizungushwa na treni? Wanakuambia vipi?
Wanafurahia, wananiambia wanataka kushinda na mimi hapa. Sasa inabidi nawasukisa ndio napandisha wengine. Hata wengine wanalia wataki kutoka.
Lakini mbali kidogo na sherehe hizo, simulizi ni tofauti. Kwa baadhi ya wakazi hapa, Krismasi hii si ya mapumziko, bali ni siku nyingine ya mishemishe za maisha. Mpiga picha mmoja jijini Nairobi analo la kujivunia.
Nilifika hapa saa 4 na nimepata sofa watu saba, ndio nimepata wateja, yeah.
Na kwa wengine Krismasi ni msimu wa kilele cha biashara. Kocha huyu alilazimika kuacha muda wa familia ili kutumia fursa ya siku hii.
We're targeting the peak compared to other public holidays. Today we have so many people, so them coming, we feel like it's good time. Ama it's a good time to cash.
Lakini si biashara zote zinazocheka. Wanabiashara hapa Marikiti wamelazimika kufungua biashara zao siku hii spesheli ya Krismasi. Wanasema si kwa hiari, kwani mapato walioyapata mwaka huu haingewaruhusu kusherehekea nyumbani na familia zao.
Mimi kama singefungua leo, singepata kitu cha kukula. Sababu ni moja, tunapataga mapato madogo sana. Sasa pato la jana liliisha tu sababu nilinunua chakula ya watoto. Hata sijui Januari ikifika nitalipa karo na nini.
Mama mmoja anasema aliamka mapema kuwapikia watoto wake chakula cha sikukuu kabla ya kufungua biashara, lakini anajuta kwani
Kuna customers wote wameenda nyumbani, so nayo kufika huku nayo bei ya kurudi nyumbani iko juu, magari zimepanda kila mahali zimepanda, so maisha imekuwa gumu, ni kama siku ya hasara leo.
Krismasi ya mwaka huu jijini Nairobi hivyo basi imebeba sura nyingi za sherehe, ikiwemo vicheko, ubunifu, matumaini, kujinyima na kuendeleza mapambano ya kila siku. Susan Waweru, NTV.